Kimekuwa kigumu, yaani nasubiri mtu mmoja ajichanganye aingie kwenye 18 zangu nilivyokuwa nimevurugwa na maisha, nitamhamishia zote hasira. Kaka koma koma kidogo kidogo mpaka uzoee, mshenzi mwili mzima. Kama umempa mimba mwanafunzi unataka uniombe ushauri kwangu hapa umechina wewe ujikwai. Niachana na mimi mshenzi.
Dada.
Jamani, hivi wewe mimi ninavyokuambia kwamba sitaki kutoa ushauri, sitaki kuingilia mapenzi ya watu, mlivyodongozana sikuwepo, mnavyopendana sikuwepo. Haya, mmeshapeana mimba, mnaniambia mimi nije kuingilia tena. Wewe mwanafunzi usiokuwa na haya, sura kaa koko, usirudi. Kaka, nitakubadilishia kibao, ina miukimwi, ina miutia sugu, ina magonjwa shenzi mwili mzima. Nimekuambia achana na mimi kaka, nimekuambia acha, nitakuja kukuhamishia, nitakuja kufanyia dhambi, nitakuhamishia hasira zangu. Shenzi mwili mzima. Kama umempa mimba wewe, mimi nanihusu nini? Mamkubwa mtajua na wenyewe. Achana na mimi.
Sisi tulikuwa tumuulize tu njia, lakini mtu kavurugwa, sijui mikopo, sijui kausha damu, sijui ni maneno kibao.
Hii Dar es Salaam ndio uongo mengi sana. Tuondoke.
Sasa huku mimi naona kama huku.